Ndio.
Bismillah.
Allah kuhifadhi Abu Shuraim bana.
Amin. Sote
Nahnu naftakhiru bika bana. Maana sasa wewe umfanya kwa dawa sasa
sote
Kabisa kabisa kabisa.
imekuwa ni wallahi tena.
kabisa, alhamdulillah, alhamdulillah.
Na ile nikaha yangu watu walikuwa wepesi ile mbaya bana. Maana ile yangu na ashabu unaona kulivyojaa.
Mashaallah, mashaallah.
Yeye anasema mwanga.
Naam.
Asema mwanga, lakini ukitaka kumwoa ikiwa una mtoto, si utakuwa wasiwasi na yeye. Sasa wewe yule mtoto mpe yeye amlee. Sasa shanipa mwana mimi.
Alhamdulillah.
Hakuniambia mimi mwanga. Aliniletea yule mwana tu ananiambia mlee.
Alhamdulillah.
Hapo akiwa ushampeleka, hakikisha yuko salama yule mtoto.
Naam.
Alhamdulillah.
Watoto wa miwa wote wa majengo, amani kabisa.
Ndiyo, wako salama.
Alhamdulillah.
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 Sasa.
Alhamdulillah. Sheikh Abu Bakar, kif halak bwana?
Sheikh Abubakar Bamkubwa.
Baba jamaa.
Mambo vipi?
Mambo zuri.
Namwona amechemka.
Amwambia behewa, wewe ngamia tu ngamia.
Amegonga ndipo, amegonga ndipo.
Yani kwa fupi, kumbe sasa nifuatilizia.
Masha.
Amini usiamini, yule kijana akaa yuko msikitini, hata kama yuenda pengine akaenda kivuta, lakini swala haimpiti.
Haimpiti.
Ile nyakua nyakua sasa hatukui tena. Sababu sasa bana, mimi najiona
Alhamdulillah.
Mungu aongoze ya Rab.
ninajifunga na msikiti Musa, kwa hivyo nikienda naiba alaikum salam.
Mungu aongoze ya Rab. Salam. Vipi hali baba?
Unaona sasa ile hali sasa ile sasa ile watu kuja kuangalia kwa jicho baya kwamba huyu atafanya.
Ndio, ndio.
Sasa mimi nimeambia jamaa huyu hataki ingia msikitini hapa, hawezi kuchukua kitu wala na naam.
Alhamdulillah.
Kipindi cha swala kimpiti.
Mungu amzidishie hidayah ya Rab
Amin.
Amin, amin,
inshallah.
Amin.
amin, amin.
Shukran.
Naam. Okay, sawa sawa sawa. Haya, ya mambo sawa.
Maliza mchezo.
Alhamdulillah.
Wale ndio washafunga mchezo. Oh, yupo hapa eh.
Wanangoja pale.
Poa poa.
Basi ndugu zangu watazamaji wapendwa, ahlan farawan, hali yako ni alhamdulillah. Basi ndugu zangu watazamaji wapendwa, tuko katika kongamano la kuangalia ni namna gani tutaweza kupambana na madawa ya kulevya, na ni mashehe hawa kutoka maeneo mbalimbali, miongoni mwao ikiwa ni viongozi wa kidini. Tuombeane Mungu, waambiwa kila mtu hujikuna ajipatapo. Kwa hivyo tunayoweza sisi ni haya, lakini wale haswa ambao wanaweza, ambao wana uwezo wa kucheza pati kubwa wa kulizia jambo kama hili, serikali ndio, wazazi, walimu wa madrasa, majirani, jamii nzima yafaa tupambane hili jambo, lakini serikali ina power, ina nguvu. Sheikh Abubakar, labda nimekusikia ukizungumza pale kuhusu namna gani utaweza kupambana na hili janga, labda kidogo tu utuelezee ili tupate kusaidiana na ndugu zetu watazamaji wapendwa.
Naam. Naam. Tamam.
Najua kule kuna wengi ambao wakiona kwa tuko hapa tuzungumzia swali kama hili, najua wana hamu lao kama wao nao watakuwa hapa ili waweze kuchangia, lakini najua wewe una mchango mkubwa, labda utatuambia nini ili hili jambo yani sio lipungue, liondoke.
Naam.
Kwa nini lisiondoke?
Dandoke. Sawa. Kweli.
Maanake ni madawa yaletwa, wapewa watoto wa wandazimu.
Sana.
Sasa ni yale madawa yasiletwe, leo kama hayatoletwa
Sana. Shukran ustadh. Mimi wajua nimemuuliza swala deputy huyu hapa. Nimwambia mwatushangaza mkituambia kwamba mtu aweza kushikwa usubuhi jioni ukamwona nde. Sasa jawabu limenijibu yeye, manake na mmemwambia mnisamehe, usione ni mkali, kwa sababu utaona kama msije ikawa tutumiwa tu kuletwa hapa tukizungumzishwa, tukina chai, tukifanya tukiondoka. Lakini sasa mimi naona suluhisho ni moja, Abu Shuraim. Wasema huu ni mswada ulipita ya kwamba mtu akishikwa afanye, ana ruhusa ya kutoka, aweza kushikwa asubuhi akatoka jioni. Kwa hivyo ni haki wabunge zetu, wabunge wetu wote sasa wakalishe vichwa vyao chini, huu mswada ubadilishwe. Umeelewa? Mimi naona suluhisho ni hilo. Hii katiba, wa alaikum salam, huu mswada ulioweka ubadilishwe, badala ya kwamba mtu akishikwa aweza kutoka kwa bonde, akishikwa na madawa ya kulevya, akishikwa asiweze kufanya kutoka. Hili ndio mimi naona ndio suluhisho. Wajaribu wabunge wetu waweke vichwa vyao chini kwenye hili jambo, wabunge wote waamue kwa sauti moja ya kwamba ukishikwa na madawa ya kulevya huna ruhusa ya kupewa bond. Hivyo mimi naona ni hivyo, lakini tusirungushaneni huku na huku huku na huku tu, wallahi akhi. Ndio pale saa nyingine utaona ni mzunguko mzunguko, ndio kwambia mwaweza kutusemesha mambo kisha baada dhalika mkatutia na pingu bila shi, wallahi.
kweli. Shukran, barakallahu fik, ahsant, Mwenyezi Mungu akubariki.
Amina.
Basi ndugu zangu watazamaji wapendwa, kusema kweli ni haki aliyozungumza Sheikh, na Mashekhe wengi washazungumza haya ya kwamba sisi tunafanya bidii kwa upande wetu, ikiwa ni khutba za Ijumaa, ikiwa ni maklipu kutoa, wazazi wanacheza dori yao, lakini tukija kwa upande wa serikali ambao wao wana power, wana nguvu ya kuweza kuyazuia haya madawa isiingie, kwa sababu haya madawa percentage kubwa, au naweza kusema madawa yote isipokuwa tu bangi na mirando yatoka hapa hapa Kenya, yamea hapa. Lakini ukija kwa upande wa heroin, upande wa unga, haya ni madawa ambayo yanakuja kutoka nje. Kivipi madawa haya yapite kwenye mlango au yapite port yaingie hapa Kenya, wakati mimi hivi sasa lao kama nasafiri ikiwa nimebeba kijembe tu? Nakumbuka juzi nilipokuwa naenda India, kwenye kipochi changu ilikuwa nimebeba kijembe, razor blade nimebeba kwa kipochi changu, basi hakikupita kijembe. Kila nikipita naambiwa umebeba kitu hatari. Kompyuta ikazungumza ikasema huyu amebeba kijembe, zikatolewa vipi yapite madawa ya kulevya ambapo kwamba madawa yenyewe si kidogo, ni mengi, maanake ni makontena na makontena yanaingia katika nchi ya Kenya, na ni vijana wengi wanaumia, wanakufa kwa sababu ya madawa kama haya. Kwa hivyo tunasema kwamba lau kama serikali itaamua, yani kusema kuwa madawa ya kulevya yasitopishwe na yasiingie na yasitumike, mimi nina imani litafanyika hilo. Na asalamu alaikum.
Kuleta tabu.
Nitakuwa mmewavamia, lakini sasa nasema nisipokuja kukuvamia sasa hivi tutarudi kwa class na hatutopata kuzungumza chochote. Wallahi, kutoka hapo awali nilikuwa nataka kuambia ndugu zangu watazamaji wapendwa, leo hatuko kwenye mambo ya makla, na taban nilipoingia nimekusikia vile ukichemka ukizungumzia kuhusu swala zima ile la muhadharat na namna gani tutaweza kulinasua au kuwanasua vijana wetu na janga kama hili. Nimezungumza pointi kabisa ambapo hata mimi mara nyingi nishazungumza kwa lao serikali ikiwa yataka, maanake kuna mambo mengi kama ulivyozungumza mambo ya paper bag wakati wa corona. Labda ujaribu kuzungumza tena ili kuna wengine pengine kwenye live walikuwa hawako. Tuangalie yani ni vipi tutaweza kupambana kwa jumla na janga kama hili.
Sheikh Abu Shuraim ameniuliza swali kuwa tuko hapa kwenye warsha ya Outreach Center, wako hapa kutuhamasisha mambo ya mikhadarat, mambo ya drugs, ili sisi kama mashekhe na maimamu tutumike katika kuhamasisha umma kupitia misikiti yetu ili kufundisha watu kuwa mikhadarati haifai kutumiwa na kadhalika, na pia katika mambo aliyotuambia wana haja tuwasaidie katika kuhamasisha community yetu ili kujengwe rehabilitation center za ziada. Hiyo ndo session ya asubuhi ilikuwa kuna namna vile, tulikuwa kuna county commissioner na tulikuwa kuna deputy county commissioner. Mimi katika mchango ambao kwamba nilotoa katika watu kuuliza maswali, na ndio maana Sheikh Abu Shuraim ametaka nirudie tena hili swala nililozungumza pale. Mimi nimesema wazi na kinagobaga kuwa hili jambo la kusaidiana katika kuondosha na kufundisha watoto kuwa wasitumie mihadarati, mimi nasema sisi mashekhe tufanya kazi yetu misikitini, kwenye mamimbari, kwenye hutuba za Ijumaa, kwenye madarasa. Alhamdulillah rabbil alamin, hakuna shekhe ambaye kwamba hili jambo hajawahi kulizungumzia kwa kina, na research twafanya kwenye mitandao, alhamdulillah twajua athari zake na kadhalika. Lakini mimi nasema sisi hata tutakavyofanya bado itakoko haijasaidia, kwa sababu sisi tuwaambia vijana wetu wasitumie, lakini mambo haya yapatikana kwenye vibanda, yapatikana popote pale, na sheria ziko za kudhibiti. Kwa nini hizi sheria hazitumiki kisawasawa? Kwenye mashule kuambiwa sheria yasema kusiwe na baa 300 meters karibu na shule, yani baa isiwe katika 300 meters katika eneo la shule. Nikatoa mfano kuwa shule yetu ya Sheikh Khalifa na Sheikh Zaid, Bombolulu nzima ingia baa na ni less than 300 meters, ziko tangu Bombolulu baa mpaka leo. Kwenye hii sheria mbona haijatumika? Ina maana watu hatujakuwa serious katika kuhakikisha hii sheria imetumika. Kwa hivyo mimi nasema serikali ina uwezo wa kulisitisha hili jambo Kama ina nia ya kulisitisha, na sisi tuko tayari kusaidia serikali na kufanya kazi nao ili hili jambo lisitishwe. Kwa sababu nimetoa mfano, serikali ilivyoamua wakati wa COVID kuwe na curfew, kusitembee watu usiku, hakuna mtu alitembea. Serikali ilivyosema kwenye misikiti na makanisa na nyumba zote za ibada kuwe na social distancing, ilitokea social distancing, watu wapende wasipende. Serikali ilivyoamua kuwa yataka plastic bag zisitumike katika kubeba mizigo supermarket na kote kwingine masokoni. Leo Mombasa hii ukitafuta plastic bag utakosa wewe kwenye supermarket na kwenye masoko. Ni vitu ambavyo kwamba hamna, serikali imevifanya ni haramu kutumika na imekuwa hivyo. Hata ukiingia airport ukija na mifuko labda uifiche, lakini hivi hivi hautaingia na ndani ya nchi. Mimi nasema initiative hii serikali iliyotumia, nguvu hii serikali imetumia katika kuhakikisha wakati wa COVID tulikuwa tuna social distance, wakati wa COVID kulikuwa kuna curfew na alotoka alipata tabu miezi 3 mpaka miezi 6. Wakati wa hii plastic bag hamna, na ukiingia nao hata ndani ya nchi utapata shida wewe. Kwenye supermarket na masoko hakuna. Itumike hamasa ile ile, itumike initiative hiyo hiyo, itumike nguvu hiyo hiyo ambayo kwamba ilivifanya hivi vitu visiwe na havikuwa, ifanye pia mihadarati isiwe na isiwe, ifanye mambo ya drug abuse imalize, isitishe, ikate mizizi yake. Wale ambao kwamba ni proprietors washikwe, wale ambao kwamba ni peddlers washikwe, wale ambao kwamba ndo waitwa nani kingpins washikwe. Litakwisha hili jambo. Lakini kama tutakwenda nalo kubembelezana, haitawezekana kabisa. Tutabaki sisi mikutano baada ya mikutano, semina baada ya semina, tutakuja tunywe chai, watu wapawe pocket allowance na hakuna litakalotimia. Mimi langu ndo hilo, nasema kuwe na a serious initiative
Kuhusu nini hasa nichangie kuhusu nini?
Namna gani tutapambana nao madawa kulevya?
from all government security agencies katika kulisimamisha hili jambo biidhnillahi alkarim, na wallahi litasimama. Na sisi tuko tayari kutumia mimbar zetu, tuko tayari kutumia misikiti yetu, tuko tayari kutumia madarasa zetu katika kuhamasisha watu wetu kuto kutumia, na hilo bado sisi twafanya, lakini tuomba pia na serikali pia nao ichukue ile initiative, ichukue ile amana kwa wao ndo wanatulinda sisi, ili hili jambo liweze kusimamishwa na isiwe ni janga kama vile ambavyo kwamba saizi utumiaji wa madawa ya kulevya ni janga. Kwa hivyo tumeambiwa hapa tuhamasishe community ati kusaidia kujenga rehabilitation centers za zaidi. Mimi nasema hayo, mimi sikubaliani nalo. Mimi nasema tusikubali kujenga rehabilitation center zaidi. Rehabilitation centers za zaidi zitahitaji watumiaji wa madawa ya kulevya zaidi. Sisi ni kama ni kuchangua pesa, tuchange pesa katika kuhamasisha vijana wetu kuto kutumia hizi dawa za kulevya, si ati tujenge rehabilitation centers za zaidi. La, mimi nasema hiyo ni kinyume kwa mimi.
Wajua sijajua pia nizungumza nini.
Hiyo ni kinyume. Kwa hivyo naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutilie tawfik katika haya yote ambayo kwamba yafanywa na outreach na yale ambayo kwamba serikali yetu ya mzee wetu Daktari Rais wetu mpendwa Ruto yafanya. Twasema twashukuru na twawaomba wazidi kusimama na sisi katika kupigana hivi vita dhidi ya drugs biidhnillahi alkarim, na sisi tuko tayari kutumika, tuko tayari kufanya kazi nao. Shukran, jazakumullah khair.
Shukran, baraka fi Sheikh Shahadi. Nasema na moja iliyochangia watu au watoto wetu washindwe kupiga mathna, muhadharat. Mukhaddirat.
Mukhadirati na mambo mengi, mukhadirati yavunja nyumba jamani, yavunja nyumba. Leo watoto wetu hawawezi kudhibiti nyumba. Wallahi mimi najua watu ambao kwamba vijana wa kiume wameozeshwa, baada ya miezi 3 msichana amerudi kwao, kijana hawezi kushika nyumba. Hii ina maafa makubwa shekhe. Leo wale ambao wako kule kwetwaje Miritini kule kwa mama yetu Amina, wale wameshikwa na wazimu sababu ya mogoka. Mogoka huyu si wale wenyewe, kwa nini mpaka tuletee sisi?
Wengine wamepata bahati alhamdulillah, wamezaa watoto wampangana, lakini kuwasimamia watoto ameshindwa mtu kwa sababu yuko.
Kwa sababu mtu ambaye kwamba tumia mamera, tumia mogoka, tumia drugs, lake la kwanza yeye ni ile drugs, haangalii familia, atalisongesha la drugs mbele kushinda jambo lolote lingine.
Naona klasi itaanza hivi sasa inshallah, tukipata nafasi tutazungumza zaidi inshallah.
Naam, bismillah. Inshallah, barakallahu fika alhabib alghali, taslam.
Shukran. Wa anta kadhalika, ahsante.
To get more videos of Abu Shuraim, Don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.